Pale usiku wakawa wamekuja watu wengi sana, wakamwambia hivi, ehe, tumekupata hatujakupata. Maana wewe kila siku mnaringa na wewe mama yenu anaomba anaomba, sijui anasema vizuri, sijui anasema nini, uchawi wa mamako mchawi kama nini. Sasa leo tumekupata, tumekupata, tumekupata. Asema wewe subutu, umenipata wapi? Hata mimi mwenyewe nina moto. Yuko wewe una moto wapi? Asema yeye nina moto. Moto naye anasema nina moto wa Pastor Mlaki. Mnabisha? Asema yeye tunabisha. Akasema moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wote chini wakaanguka. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Waliponyanyuka pale hawakumtizama, ni kuchapa laka. Haleluya! Ushindi ukawa naye. Ndio nasema kila tunapoomba jamani, tuweke ulinzi. Weka ulinzi kanisa lako, weka ulinzi kwa watumishi wako, weka ulinzi kwa wenzako, weka ulinzi, weka ulinzi, weka ulinzi. Yaani tuombeane. Haleluya! Basi akawa ni mshindi wao, wakakimbia, akasema mimi nikashangaa. Sasa naamka, wenzangu wote wameamka wanamshangaa, namwambia wewe, mbona unasema Pastor Mlaki yuko hapa, Pastor wewe unaabudu kwa Pastor Mlaki? Akasema yeye anaabudu mamangu kula, hata na mimi naabudu. Akasema sasa ulikuwa unamuita hapa yuko wapi? Akasema alikuwa hapa na mimi. Yuko hapa bwana, usitutishe bwana, sisi tuogopa kulala pale. Akasema yeye alikuwa hapa Pastor Mlaki. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Shuhuda nyingine bwana ya 15. Huyu jamaa bwana ni mchawi. Sasa naona sijui ndo alikuwa anakunya maji kwangu kule zamani, anakunya kunya maji kule kwangu. Sasa anakuja hawezi kuja. Sasa siku hiyo kapotea njia, akaja mchana live. Sasa sikiliza kilichokwenda. Jamani, jamani. Huyu Bwana Yesu jamani, mwacheni Yesu. Mwacheni Yesu aitwe Yesu. Yesu Bwana ni kiboko. Yesu ni kiboko ya wachawi. Akatokea kule, mimi nimekaa nafua nguo za mjukuu wangu. Sasa alipotoka kuna mama mmoja akanipitia ananiuliza kwenye kibwati tunaenda saa ngapi? Sasa alipokuja sasa angalia, kaja hivi katokea na njia huko. Kaja hivi mimi nimekaa kama pale na yule mama. Kaja kusema, "Jamani hoja hapa." Namwambia karibu. Shikamoo, marhaba. Wenye nyumba. Wenye nyumba. Anaita huku ndani, anaita wenye nyumba. Sasa wenye nyumba yupi? Wakati Dumli yuko kazini, mimi mke wake niko pale na yule mgeni amekaa pale. Yaani unajua yule mwenzangu alishangaa. Namwambia unamuita mwenye nyumba yupi? Mimi si niko hapa. Yaani sasa yaani kama vile anaye nama aokote kitu, lakini sasa hapo chini hakuna kitu, maana uwanja umefagiliwa kusafi kule mwenyewe. Nikajua huyu ni moto unamuunguza na niko kwenye mlima. Akaita mpaka mwanangu Yoramu akatoka. Yoramu alipotoka akamwambia shikamoo marhaba. Yaani sijui hata mambo aliyomuuliza haina mkia jamani. Anamwambia Yoramu kumbe yupo hapa yeye. Haya hujaenda shule. Kaambia mimi nimeshamaliza mtihani. Ah, kumbe umemaliza eh. Ah, haya jamani mimi naenda zangu. Sasa alichotafuta ni nini? Yule mwanamke akasemaje? Dada huyu mtu umemuelewa? Namwambia nishamuelewa. Akasema umemuelewaje dada? Nikamwambia huyu ni mchawi. Ha, kumbe dada na wewe unamjua? Nikamwambia sio namjua, na hapa alipokuja hakuja safi. Amekuja akanikuta na mimi niko mlimani, moto ndio umezidi. Kila alipoona asema enda akamwangalia mwenzangu akikuangalia unasema shikamoo, marhaba. Ananiacha mimi mwenye nyumba, anamuita mwenye nyumba. Mwenye nyumba yupi wakati mimi niko hapa mwenye nyumba? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Watashindana na sisi na hawatashinda. Sisi ni washindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nilimaliza saa kazi saa 11 ile, nikasema ngoja nipumzike kidogo kwenye muda wa saa pale kazini. Kwenye muda wa saa ngapi ngapi pale nimeshaoga nimemaliza, nikasema baadaye nitaenda mimi mwenyewe na hizi kugawa hivi vitu vya watoto. Yaani nashangaa pale pale nimelala. Nikaona eti kile choo tunachotumia sisi kimebomoka. Lakini sasa kimebomoka kinatoka maji machafu. Yale maji machafu yanatoka pale ni ya moto, alafu sasa yananifuata. Yaani kama tuseme mfano wa nyoka au kamba. Yaani yananifuata mimi tu. Nasema mbona haya maji jamani yananifuata mimi mwenyewe. Basi katika kuyaona yale maji nikashtuka, nikaanguka chini, nimejifunga tenge moja. Nikakimbia, kukimbia nikaanguka. Kuanguka sasa nikaona eti nikiinuka nitachelewa, nikawa natambaa kama mtoto mdogo nakimbia. Lakini yale maji yananifuata nyuma. Lakini yakinigusa siungui. Nilipofika pale pale tunapopikia nikaamka haraka haraka, nikaa natafuta hilo jambazi sasa naliita. Namwangalia, maana hapo yani kama naonyesha sasa tulikuwa wawili tu. Namtafuta namtafuta simuoni. Baadaye akajatokea kwenye mkono wangu wa kulia huku. Akatokea hivi. Alipotokea nikamwambiaje, sasa mbona mimi nimekuita muda mrefu na kuita wala usimami?
Na nilikuwa nakuita, anasema ulikuwa unaniita kwani unasemaje? Naambia nakuita choo kimebomoka kule. Sasa mimi tazama nguo, nina nguo moja hapa. Sasa mimi nguo zangu kule zitatota na maji ya chooni bwana. Wala nijibu. Akaondoka zake, sijui kafanya fanya nini huko, akarudi. Sasa wakati akirudi mle ndani, na mimi nikawa namnyatia namwangalia. Yale maji alivyomuona, eti akarudi taratibu, yale maji akarudi chooni kule. Jina la Bwana libarikiwe. Ina maana hapo nikipatwa na kamata, lakini haniwezi. Mimi ni mshindi kupita washindi, na ni kama wachawi akawaite wenzao waweke msururu, lakini sisi tuko juu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo shuhuda zangu ni hapo jamani, heshima na utukufu ninamrudishia Bwana Yesu, na tuendelee kumkumbuka sana Pastor Mlaki jamani, tusimwache. Baba anavita sana huyu, hapendwi Twanga nzima, ni yatima huyu. Wanasema ni yatima, lakini sio yatima, kwa sababu Bwana Yesu yupo na Mungu yupo, na sisi tupo, tunaendelea kufunika na damu ipitayo damu zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya!